Hello, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli hii ya Dban Treatment. Leo nimekuja na tahadhari kubwa kwa wazazi pamoja na walezi wa watoto katika swala zima la aina ya mlalo kwa mtoto. Tunahamasisha watoto wapate muda wa kutosha wa kupumzika, yani kwa maana ya kulala. Lakini pia aina ya mlalo unaweza kupelekea athari ya kiafya kwa mtoto. Hivyo basi kupitia video hii utaweza kufahamu aina ya mlalo ambao usiofaa kiafya, ambao unaweza kupelekea matatizo kwa mtoto na aina ya milalo inayoruhusiwa kiafya. Tuna aina tatu za milalo ambayo inayofahamika na watu wengi. Aina ya kwanza ni kulala chali, maana yake ni kulalia mgongo. Aina ya pili kulala kifudifudi, kulalia kifua na tumbo. Lakini pia kuna aina ya tatu ni kulalia ubavu, yani kulala upande wa kulia au kulalia au kulala upande wa kushoto, maanake kulalia mbavu. Hivyo basi katika aina hizi tatu za milalo, aina isiyofaa kwa mtoto kulazwa ni kumlaza mtoto kifudifudi, yani kulalia tumbo na kifua. Tunafahamu kabisa mtu anapolala mwili hupunguza shughuli zake za kimwili, manake metabolic rate hupungua na damu husambazwa kwenda maeneo yote ya mwili kwa spidi ya kawaida, yani mapigo ya moyo pia hupungua. Hivyo basi unapomlaza mtoto kwa kulalia kifua pamoja na tumbo, hii hupelekea mtoto kuweza kupata matatizo katika mfumo wa upumuaji, lakini pia unaweza kusababisha kusimama kwa ghafla kwa mapigo ya moyo, kwa sababu moyo hudunda kwa spidi ya kawaida, hupunguza spidi yake ambapo mtoto anapokuwa macho na spidi ya mtoto anapokuwa amelala, tunasema ni spidi inapungua kutokana na mwili kujipumzisha, kufanya shughuli zake za kimwili, yani metabolic rate. Sasa unapomlaza mtoto kulalia kifua, unagandamiza eneo la kifua na kupelekea mtoto kuingiza kiwango kidogo cha hewa. Na uthibitisho na au evidence ya hii ni tunaona watu wazima wanaolala kwa aina hii ya mlalo, tunaona wanapata na tatizo la kukoroma. Hii ni kutokana na kiwango kidogo cha hewa kuingia katika koo la hewa na kupelekea mtu kupatwa au kutoa sauti ya mungurumo, maanake ni kukoroma. Hivyo sasa unavomlaza mtoto kwa kulalia kifua, unamuweka kwenye hatari ya kupata tatizo katika mfumo wa upumuaji na katika mfumo wa mzunguko wa damu, yani moyo unaweza ukasimama ghafla. Na chunguzi za kisayansi zinaonyesha 90% za vifo vya ghafla kwa watoto husababishwa na aina hii ya mlalo, kumlaza mtoto kifudifudi kwa muda mrefu. Na kwa jamii zetu tunaona mila na desturi zinaaminisha watu mtoto ukimlaza kifudifudi unaambiwa mtoto ndio analala bila kustuka, yani mtoto hastuki stuki, mtoto analala vizuri. Lakini imani hii inakinzana na chunguzi za kiafya, ambapo tunasema unapomlaza mtoto kifudifudi unaweza kupelekea tatizo katika mfumo wa upumuaji, lakini pia na katika mzunguko wa damu na kupelekea shida kwenye moyo. Moyo unaweza ukasimama kwa ghafla na kusababisha mtoto kufariki. Hivyo ni hatari kumlaza mtoto kifudifudi, kulalia kifua na tumbo. Aina zinazofaa kwa mtoto kulazwa. Aina ya kwanza ni kumlaza mtoto chali, maanake ni kulalia mgongo. Hii inaweka huru eneo la kifua pamoja na moyo kusukuma damu kwa spidi inayohitajika wakati mtoto amelala. Kwa hiyo sasa unapomlaza mtoto kifudifudi unagandamiza eneo la kifua na kusababisha hewa kuingia kiasi, kusababisha mfumo wa upumuaji na moyo kutofanya shughuli zake kiufasaha. Kwa hiyo mtoto anatakiwa alazwe Kuliacha eneo la kifua liwe huru ili hewa iingie ya kutosha pamoja na moyo kudunda kwa nafasi.
Chali.
Au unaweza kumlaza, aina ya pili, unaweza kumlaza mtoto ubavu, hasa ubavu wa kulia.
Unaweza kumlaza mtoto ubavu, hasa ubavu wa kulia, lakini hata ubavu wa kushoto sio mbaya, kwa sababu mtoto atakuwa ageuzwe ili umwepushie na matatizo au maumivu ya shingo. Kwa hiyo unaweza kumlaza mtoto chali au akalala ubavu ili kuliachia huru ili eneo la tumbo na kifua katika, ili kusaidia upumuaji ufanyike vizuri na moyo udunde kusukuma damu katika maeneo ya mwili kwa spidi inayohitajika wakati wa kulala. Kwa hiyo unavyomlaza mtoto kifudifudi unazuia shughuli hizo kufanyika kiufasaha. Kwa hiyo ni hatari, napenda kuwatahadharisha wazazi wote, ni hatari kumlaza mtoto kifudifudi, kwani chunguzi zinaonyesha idadi kubwa ya watoto waliofariki au waliopata vifo vya ghafla ni kutokana na aina hii ya mlalo. Inasababisha aina hii ya mlalo inapelekea moyo au mapigo ya moyo kusimama kwa ghafla na mtoto kukosa, inawezekana mtoto pia inaweza pia ikasababishwa na mtoto kukosa kiwango cha hewa ya kutosha katika mwili. Hivyo ni hatari kumlaza mtoto kifudifudi. Asante kwa kusikiliza, lakini pia nipende kukumbusha usisahau kusubscribe chaneli hii ili uweze kupata faida mbalimbali pamoja na shauri za kiafya. Tunatoa ushauri wa kiafya, fafanuzi za magonjwa pamoja na tiba yake. Kwa hiyo usisahau kubonyeza alama au neno hilo subscribe ili.